Anybody who is involved in this business, yeah, this is now called a business of death. And we are no longer going to entertain a business of death. Yeah? And we are very clear.
Ilikuwa onyo kutoka kwa rais kuhusiana na jambo lilokuwa likitatiza jamii. Onyo lilifuatwa na kampeni kali ya kumaliza uraibu huu.
The second generation, in the people, especially in Central Province and some part of Rift Valley. We must continue in that war. It is coming back, and it is your responsibility in your areas of jurisdiction to ensure that this is reduced.
Waziri wa usalama akiwanyoshea kidole cha lawama maafisa wake kwa kutepetea kazini kwa mifano chungu zima.
Like in Kajiado, my friend, eh? I like talking about Kajiado because I know you have from Namanga to Kitengela, you have 10 roadblocks. Na ndege, lori ya ethanol inatoka Tanzania inapita all the way mpaka Nairobi na kuja kuharibu watoto ya Central. Na iko roadblock 10. Na hiyo roadblock yote ni ATM. Nafinya gari napita kula kitu. Naenda napita na kula kitu. Hiyo ni ungwana kweli?
Ni jibu analopata kutokana na jinsi vijana wanavyoangamia katika uraibu wa pombe. Hata hivyo, machifu walioachishwa kazi mwaka jana wamepata afueni baada ya kupewa msamaha na waziri wa usalama. Lakini
Any chief whose location will be found with the illicit brew, you have the permission to recommend his dismissal.
sio mara ya kwanza tatizo la pombe haramu linaangaziwa kwa kina. Iwapo agizo la leo litaleta msukumo mpya kwenye kampeni dhidi yake, ni wakati tu utabaini. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.